Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni RUSHAYNA. Bwana RUSHAYNA bwana huyu ni yule mwanadada ambaye alikuwaga ex wife wa Haji Manara. Ni kitu ambacho kinafahamika, lakini pia vile vile RUSHAYNA bwana, baada tu ya kuachana na Haji Manara tumemuona akiwa umaarufu ni kama vile unazidi kuongezeka kwa upande wake. Ni kwamba ukipita katika page nyingi tu za mitandao ya kijamii, of course lazima utakutana na habari mbili tatu ambazo zinamhusu RUSHAYNA ye mwenyewe na maisha yake binafsi. Sasa moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni ni kuhusiana na issue ya RUSHAYNA kuwa na ukaribu sana na Harmonize Konde Boy, ambapo kuna watu wanadai kwamba RUSHAYNA na Harmonize bwana ni wapenzi, lakini wenyewe hawaja confirm, na hata yeye mwenyewe RUSHAYNA kupitia ukurasa wake wa Instagram alikataa, umeona, yeye alikanusha kabisa hizo tetesi kwamba yeye na Harmonize hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, bali tu ni marafiki. Lakini kitu ambacho kimeonekana baina yao watu wengi mpaka kikawafanya wahisi kwamba hawa ni wapenzi ni kutokana na ukaribu wao jinsi ulivyokuwa wa hali ya juu, kwamba ukizingatia RUSHAYNA alikuwa yuko Dubai, lakini alirudi Tanzania, na alivyorudi Tanzania bwana, moja kwa moja alienda kupokelewa airport na Harmonize. Umeona bwana. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje RUSHAYNA ametoka Dubai amerudi Tanzania na amepokelewa airport na Harmonize? How come? Why? Which is which? What is going on? Sasa baada tu ya kupokelewa airport na Harmonize ni kwamba RUSHAYNA alifikia nyumbani kwa Harmonize pale Konde Gang, Konde Village, inazungumzia jijini Dar es Salaam, maeneo ya Salasala. So moja kwa moja baada tu ya kuonekana tena amefikia nyumbani kwa Harmonize, na pia vile vile Harmonize akawa mpaka anamwimbia nyimbo, wanajirekodi video za selfie na nini, wanapost katika Insta story. Alafu RUSHAYNA mwenyewe anasema kwamba yeye na Harmonize wanafanana initial name za majina yao, kwamba wote wanaanzia na RR, yani kwamba huku RUSHAYNA huku Rajabu. Umeona bwana. So watu wakawa wanahisi kama vile hawa bwana hawa wanaweza kabisa wakawa ni wapenzi kutokana na ukaribu wao jinsi ulivyokuwa umeimarika kiasi hicho, na ukizingatia kwamba mwanaume na mwanamke bwana kuwa wapenzi, kuwa marafiki from nowhere ni kitu ambacho kigumu kweli kweli. Umeona bwana. Sasa issue ya RUSHAYNA kuwa karibu na Harmonize bwana, watu wengi sana walikuwa wameitafsiri hivyo kwamba hawa ni wapenzi. Sasa kitu ambacho tumekuja kukinotice bwana ni kwamba RUSHAYNA ghafla tu akaacha kuwa karibu na Harmonize. Umeona? Na hiyo ilitokana na Harmonize kuonekana akiwa ana hangout au ana spend time na Hamisa Mobetto, akiwa anamuita Hamisa BFF wake, yani best friend for life, forever. Kwa hiyo watu pale ndo wakaanza kumuona RUSHAYNA ameanza kujidistance na Harmonize. Lakini sio tu kwamba amejidistance, mpaka akaweka mpaka na ujumbe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba yeye na Harmonize ni marafiki tu na wala hawana mahusiano ya kimapenzi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwa upande wa RUSHAYNA na Harmonize, kwamba hawa wawili bwana ni marafiki tu na wala hawana mahusiano ya kimapenzi. So hivyo ndo jinsi ambavyo tumekuja kunotice baada ya RUSHAYNA kuja kuposti hivyo. Sasa hii watu hawakuielewa kama the way ambavyo RUSHAYNA mwenyewe amewaelewesha watu huko mtandaoni, kutokana na kwamba watu wengi sana wamechukua the way ambavyo wenyewe walivyochukua au wenyewe walivyoelewa kwamba RUSHAYNA alikuwa na mahusiano na Harmonize, lakini Harmonize akaonekana yuko interested na Hamisa Mobetto. RUSHAYNA akajisikia vibaya, wivu na nini, ikabidi ajiengue na akaclaim kwamba yeye na Harmonize ni marafiki. Na kama ni marafiki, imekuwaje baada ya Harmonize kuonekana na Hamisa Mobetto RUSHAYNA akaamua mpaka kufuta picha, sorry, akaamua mpaka kumblock Harmonize, yani kama unfollow. Kila mtu amemunfollow mwenzie. Imekuwaje? Kwa nini RUSHAYNA amunfollow Harmonize wakati walikuwa ni marafiki? Sasa rafiki yako kama umemuona akiwa yuko karibu na mwanamke mwingine, inakuwaje wewe una mind mpaka unamunfollow na kumblock? Hapo ndipo watu wakasema kabisa hapa kutakuwa kuna hisia baina ya hawa wawili. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hapo ni kwamba RUSHAYNA bwana ameamua kukwea pipa leo hii na haijulikani anaenda wapi, lakini watu wengi sana wameassume kwamba anaenda Dubai. Na katika pipa au katika ndege ambayo amepanda RUSHAYNA ameonekana akirekodi video, na katika hii video bwana amerekodi playlist hii, nadhani ni business class ambayo unaweza ukakaa ukawekewa TV na nini, ukawa umelala kabisa na miguu umenyoosha nini, unyama ni mwingi, unyamwezi kama wote. So hiyo ndio hilo ndo daraja ambalo amelipanda, hiyo ndo daraja la usafiri huo wa ndege ambao Rushaynah amepanda, nadhani hii ni business class. Kwa hiyo of course yuko very comfortable, akawa anasikiliza mziki, na katika mziki ambao playlist ya mziki ambayo alikuwa anasikiliza Rushaynah ni nyimbo za ALIKIBA na ni nyimbo ya ile ya Simtetei yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya karaa vilimuuma mwenzio, mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Unadhani lawama ulionipa mimi leo itaniuma, sijui fikra zako ziko vibaya kwa kudhania kwamba nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, ila alikuwa ni kama rafiki na vitu vingine kama hivyo. So hii ni ngoma ambayo ya ALIKIBA maarufu sana ambayo inahusiana na mapenzi. Ni ngoma inaitwa Mapenzi yana Run Dunia. Mambo ya wivu humo ndani yamezungumzwa na Rushaynah akawa anarekodi akiwa anasikiliza nyimbo hiyo na lyrics zikawa zinaonekana pale. Sasa watu wakawa wanaelewa kabisa kwamba hili ni dongo kwenda kwa Harmonize, kwamba anaelezea issue ya jinsi gani, yani Rushaynah kama vile anataka kufikisha ujumbe kwa Harmonize kwamba jinsi gani anavyoumia, jinsi gani ya mapenzi yanavyomtesa, na ukizingatia mapenzi yana run dunia kama the way ambavyo playlist aliyoionyesha ya ALIKIBA pale inayoplay, kwamba yeye Rushaynah anateseka kweli kweli na mambo ya wivu kati yake Harmonize na watu ambao yuko nao karibu, yani wadada hao ambao yuko nao karibu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo na jinsi hivyo, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo Watanzania wameipokea hii Insta story ya Rushaynah. Umeona, alafu hajaweka caption nyingi, ameonyesha tu hiyo kwamba anasikiliza wimbo huu wa Mapenzi yana Run Dunia kutoka kwake ALIKIBA na akaweka pale King, alafu lyrics zikawa zinatokea na akaziwekea mpaka kabisa mpaka mkono ili watu waweze kusoma ujumbe ambao unapatikana katika nyimbo hiyo ya King Kiba ya Mapenzi yana Run Dunia. Sasa kuna page tofauti tofauti huku mitandaoni bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Rushaynah amekidokeza au amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu. Bwana haya, kuna page hapa wameposti wakaandika hivi kwamba huyu tangu ile siku ameposti vile, naona kabisa kama anaanza kubadilika sana siku hizi, anapenda sana ngoma za Kiba, alafu hicho kipande anachokisikiliza sasa ndo kinazidi kunipa maswali. Umeona bwana eh? Haya, kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba Rushaynah akisikiliza nyimbo ya ALIKIBA kuna siku mtakuja kumuona Rushaynah na Diamond, msije mkashangaa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii issue ya Rushaynah na Diamond huyu aliyokuja kudokeza hapa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Rushaynah na Haji Manara hawaelewani. Haji Manara na Diamond ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo Rushaynah kuwa karibu na Diamond sidhani kama inaweza katokea, as long as Haji Manara na Diamond ni marafiki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unavyohisi wewe kwa jinsi hii situation ilivyo, unahisi kwamba Rushaynah na Harmonize ni marafiki tu au kuna mapenzi? Na unahisi kwamba Rushaynah kweli anamwonea wivu Harmonize? Umeona bwana, hebu tuambie. Nataka utuambie bwana hapo kupitia ukurasa wetu hapa hapa katika comment section hapo chini, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.